Ya utalii kwa kuwekeza kwenye ununuzi wa Bombardier.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Esther, muda wetu umetutupa mkono, sitaruhusu taarifa isipokuwa kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa, msiwe mnazungumza kiti kikishatoa maelekezo. Unasema anachangia, hata asubuhi nilikataza taarifa wakati watu wanachangia. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, jambo ambalo kanuni hairuhusu mtu kuendelea kuzungumza ni kuhusu utaratibu na sio taarifa. Mheshimiwa Esther, wewe ni mbunge wa siku nyingi, lazima uzijue kanuni vizuri kuliko watu wengine humu ndani. Mheshimiwa Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ninachopenda kumalizia kwenye mchango wangu Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba Mheshimiwa Rais anapaswa apongezwe.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kigwangalla.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kanuni ya 64(1)(a), Mheshimiwa Naibu Spika, mchangiaji anaongea taarifa bungeni ambazo hazina ukweli.
Kanuni.
Mheshimiwa Naibu Spika, wakati waziri anachangia, Mheshimiwa Kigwangalla anajaribu kusema kwamba fedha zinazotengwa kwenye maji bilioni 690 amesema kwamba zinaenda kwenye utekelezaji wa miradi zote. Tulipokuwa tunaongea hapo kwenye comparison, tulisema Bombardier wamenunua kwa cash in hand bila kutoa kipaumbele kwenye maji ambayo tunatenga billions of money lakini haziendi. Kwa hiyo taarifa anazozitoa ni za uongo na zisipotoshe bunge na Watanzania.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Esther Matiko anatujulisha kwamba Mheshimiwa Kigwangalla anavunja kanuni ya 64(1)(a) kwamba anazungumza uongo bungeni. Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 63 inazungumzia kuto kusema uongo bungeni, na mtu anayepaswa kuonesha namna gani uongo unasemwa bungeni ni yule anayeanzisha taarifa hiyo. Na kwenye mazingira yetu haya, Mheshimiwa Esther Matiko, naomba ushike kanuni zako. Kanuni ya 63 inataka wewe ulithibitishie bunge hili uongo wa Mheshimiwa Kigwangalla. Kanuni ya 63 inakutaka Mheshimiwa Esther Matiko ulithibitishie bunge hili uongo wa Mheshimiwa Kigwangalla. Waheshimiwa wabunge, nitamruhusu Mheshimiwa Kigwangalla amalizie mchango wake jambo hili kwa kuwa uthibitisho wake unahitaji nyaraka. Mheshimiwa, unahitaji nyaraka kwa sababu mimi hapa ukiniambia wewe ndio uthibitisho. Mheshimiwa Esther Matiko, nitahitaji nyaraka zinazoonyesha Mheshimiwa Kigwangalla alichokisema ni cha uongo. Kwa hivyo utaniletea. Mheshimiwa Kigwangalla, endelea na mimi nitatoa ruling kwa mujibu wa kanuni ya 63.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ninachojaribu kusema ni kwamba napenda kutumia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuamua kwa dhati kabisa na kwa pesa zetu wenyewe kulifufua shirika la ndege Tanzania ATCL kwa kuwekeza kwenye ununuzi wa ndege za Bombardier na Dreamliner na pengine na Airbus ziko njiani zinakuja. Ninavyozungumza hapa Mheshimiwa Naibu Spika, wenzetu wa Ethiopia wamenunua ndege 10, wameweka oda ya Bombardier 10 kwa ajili ya kuendelea kujitanua na kuboresha sekta yao ya utalii, na sisi hatuwezi kubaki nyuma.